Bwana asifiwe. Ningependa kusalimia viongozi wote. Tuko na makuhani, tuko na GS wetu ambaye tumekuwa na yeye, tuko na bishops, tuko na senior bishops, tuko na viongozi wote wa headquarter na viongozi mbalimbali. Hamjamboni yote? Hamjambo ya Bwana Yesu. God is good all the time. Tumpigie Yesu makofi. Ningependa kuambia familia ya kuhani wetu ya kwamba wakati Yesu Kristo alipokuwa anasulubishwa, ilifika mahali ambapo aliteseka na akateswa, akasema, "Mungu wangu, Mungu wangu, hiki kikombe ni kichungu, na kama si wewe na ukiondoe, na kama ni mapenzi yako na itimie." Bwana asifiwe. Kuna wakati fulani unakubali mambo ambayo huwezi badilisha yatimie, kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Ningependa kuomba na familia kwamba mjitie nguvu. Hii ni kazi ya Mungu na Mungu ndiye aliyopanga. Sisi hatuna uwezo wa kuibadilisha. Kilichoko cha muhimu ni kwamba ukubali hili jambo liweze kuitimia na tuache mama apumzike na amani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sitaenda kwa wengi sana, nataka tu nitambulishe viongozi wetu ama viongozi wenzangu ambao wamehudhuria ibada ya siku ya leo ya kuhani wetu. Nitaanza na bishop wote ambao wamekuja siku ya leo. Kama kuna kiongozi yote wa county, kabla sija, lakini najua sector already amewasimamisha. Kwa hivyo itarudi direct kwa mabishops ambao wametoka maeneo mbalimbali. Kwa hivyo kama wewe ni bishop, nakupea nafasi uweze kusalimia. Karibu sana Bishop Seda, naona wewe bado ni mdogo sana, toka kidogo ndio tukaribishe kiongozi wetu Isaya Ruto. Your here.
Nitarudi kwa uwanja pia, nitasalimu viongozi wenzangu, mabishops, senior bishop, makuhani, tuko na chief ministers, wamama viongozi na viongozi wote walio katika sinagogi, nawasalimu katika jina la Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Thank you. Tasalimu waombolezaji wote, marafiki, majirani, pamoja na ukoo na jamii. Nawasalimu katika jina la Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu na asifiwe. Unajua saa hii ni wakati mgumu sana wa kusalamia mtu. Mimi nasalamia wengine wananiangalia tu hivi. Nasema Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo, Mzee Mavuluji, nasema tu pole sana. Pole sana, pole sana. Mungu akurudie. Kwa majina naitwa Zebedayo Seda, nikiwa County Bishop wa Nandi. Mungu azidi kuwabariki.
Basi nichukue nafasi nisalimie madhabahu, viongozi wetu na wote ambao wako madhabahuni na wale ambao wamekuja kuomboleza na kusema pole. Mirembe vosi, mirembe ja roho. Semeni haleluya. Nasema asante kufika kwa mzee Isaya. Isaya ni rafiki yangu wa dhati, ni rafiki sana. Nikikuja hapa naona niko nyumbani. Mama ambaye ametuacha ni mama wa haraka haraka kufanya kazi. Nikikuja anajua Chatiaga ako hapa na anashughulika. So nasema pole kwa mji, pole mzee, tumetoka mbali. Jambo ambalo ningesema kwamba tutaomba Mungu afanye maajabu na aweke mji pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ye, naitwa Bishop Nathan Chatiaga Mukwa, nikiwakilisha Israeli kule Nyandarua. So Nyandarua, Israeli imeingia kule Kikuyuni. So tunasonga mpaka imeenda Mombasa. So nasaba kwa ngalanizi. Asante.
Asante sana Bishop wa Nyandarua, karibu sana Bishop wa kutoka Busia.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu iliyomo na viongozi wa tabaka mbalimbali pamoja na washiriki, jamii ya mzee Isaya Mavuluji, wote kwa ujumla, Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Naitwa Right Reverend Isaiah Ruto, nikiwa Bishop wa Busia County, mpaka ya Kenya na Uganda, nyumbani ikiwa ni Nandi.